Gani ya kunini? Ya kuacha huru ufahamu wetu. Mchawi hawezi kuloga na hajaloga ufahamu. Wewe unajua kwa nini watu wanashindwa kuomba? Kwa nini watu wanashindwa kuomba? Kwa nini watu wanashindwa kuja kanisani? Ufahamu. Ataweka tu kwenye roho yako usiende kanisani. Ataweka tu kwenye roho yako nini? Usiombe. Ataweka ndani mwako usitoe sadaka. Anajua ukitoa sadaka, sadaka ina baraka. Anajua ukishindwa kutoa hautabarikiwa. Tuko pamoja? Ukiandaa pesa zako, kwa mfano wa fungu la kumi, analeta haja, analeta haja mbalimbali. Tizama kiatu chako kimeharibika, tizama nguo yako, tizama simu. Kwa maana naona wanajiandaa fanya nini? Kupeleka fungu la kumi kanisani, anaweka vitu kwenye ufahamu ili fungu yako ya kumi usilete madhabahuni, kwa maana najua ukileta madhabahuni kuna vitu ambavyo Mungu atafungua kwako. Uchumi itafungua, baraka itafungua, mafanikio itafungua. Anajua ukitoa fungu la kumi unamtukuza Mungu, kwa maana fungu la kumi ni ya Mungu. Shetani anafunga ufahamu ili usiwe mtoaji, na kufunga kwake ufahamu ni ili akupige vita, ili angamize maisha yako, ili angamize uchumi wako, ili angamize baraka zako, ili angamize kile kitu ambacho Mungu alichoweka ndani mwako. Tuwe makini sana wakati unasikia neno la negative linakuja ndani mwako kwa hicho kitu ambacho huwa unakifanya mara kwa mara au kwa hicho kitu ambacho unakusudia kuanza kufanya. Ukisikia neno la negative linakuja, ujue yule ni shetani. Simama kwenye maombi. Ukishindwa kujiombea mwenyewe, nipigie simu. Tuko pamoja? Mungu sio negative, Mungu ni positive. Mungu sio pessimist, hapana. Mungu ni optimist. Mungu ameambia Yesu na Roho Mtakatifu, tufanye mtu kwa mfano wetu, na wakafanya mtu. Kwa hiyo Mungu hajasema tukifanya mtu atakuwa mtenda dhambi, atakuwa na chuki, atakuwa mzinzi, atakuwa eh. Mungu hajawaza ye moja kwa moja amefanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu hajawaza kwamba wataanguka, watakula tunda. Mungu hajafikiria hivyo vyote. Mungu amesema tufanye mtu kwa mfano wetu, na Mungu akatuumba sisi kwa sura yake na kwa mfano wake, na kwa mfano wake akaumba mwanaume na akaumba mwanamke, akatuumba sote. Mungu alikuwa ni optimist. Inabidi tuwe optimist katika jina la Yesu. Mtu ambaye ufahamu wake umefungwa ni kama mtu anayevalisha kitu kichwani. Unajua ufahamu inaanzia ni kwenye kichwa. Tuko pamoja? Mtu ambaye ufahamu wake umefungwa ni kama yule amefungwa macho. Hebu ufunge tu macho, sio jaribu kutoka hapa na pale, ufunga macho kama utajikuta unaangukia nje. Haleluya. Hata ni tu. Utajikuta ni chagonga tu. Afumba macho. So ni kusema mtu ambaye ufahamu wake umefungwa ni kama mtu aliyefungwa macho, haoni, kama kipofu. Tuko pamoja? Kama nani? Kipofu, kama kiziwi. Unaweza ukaongozwa juu unapoelekea. Kwa nini? Hebu tazama mtoto. Mtoto ukimpa maji anakunywa, ukimpa ugali anakula, ukimpa chochote anafanya nini? Hata kama kilato ukimupa kitu chake cha kwanza atafanya anaweka kinywani. Hii kilato kisema ile ndala. Atafanya nini? Anaweka kinywani. Kwa nini? Ufahamu wake ni ya utoto. So mtu ambaye ufahamu yake umefungwa ni kama mtoto, anaweza akadanganywa na kitu chochote, anaweza akaambiwa kitu chochote kama ni chakula na chakula. Tuko pamoja? Kwa maana ufahamu imefungwa.
Sumu ukimpa mtoto anakunywa. Kwa nini? Ufahamu imefungwa. Hata barabarani pale ataenda tu, hata kama anatoka kule juu tu. Kwa nini? Ufahamu umefungwa. Mtu aliyefungwa ufahamu ni kama kipofu, ni kama mtu anayetumia nini, earphone kwenye sikio, alafu yule mtu akupe mgongo, uanze kumwita Abiga, Abiga, Abigaili, utafikiria kwamba amekudharau, kumbe ana earphone kwenye kichwa, sikio. Ana miziki inafanya ninafunga nini sikio. Mtu aliyefungwa ufahamu ni kama mtu aliyefungwa sikio. Tuko pamoja? Nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa maana maarifa ni ufahamu. Kitu kinachofanya watu waangamie ni kukosa maarifa, ni kukosa ufahamu, kukosa knowledge, kukosa understanding. Kama mtu anayefunga ufahamu, utamshauri na unamshauri, ni vigumu kusikia. Kwa nini? Ufahamu umefungwa, maarifa yamefungwa. Hata kwenye kanisa kuna watu wanahitaji sana kufungua maarifa zao, kwa maana vitu wakati mwingine vitu ambavyo watu wanafanya kwenye kanisa hivi, mimi mwenyewe sielewi, mpaka mimi naomba Mungu, Mungu ananiambia ni hivi walivyo, nawaombea rehema na neema, kwa maana kuna nini? Kuna mafunzo ya nyumbani, kuna mafunzo ya kanisani na kuna mafunzo ya shule. Na mtoto aliyefunzwa, aliyeshindwa mafunzo nani nyumbani, inabidi kanisa isaidie. Kanisa kama hajapata mafunzo nje, utamkuta anavuta bangi, anakunywa pombe, anaiba. Kama shule pia imeshindwa kufunza, basi ndio kwa maana shule inabidi ifunze, nyumbani nafunza na kanisa nifunze. Kanisani hakuna mtu atakwambia kunywa bangi, uvute bangi au kunywa pombe, lakini shuleni watakwambia uvute bangi wenzio. Ukikuta kampani mbaya atakwambia uvute bangi, mwalimu atakwambia uvute bangi, lakini unapoenda kwenye mapumziko utaona mwenzio anavuta sigara bangi, anakwambia ni nzuri, onja tu. Unaambia mimi sionjake, anakwambia wewe vipi wewe, haujachangamuka, chukua kidogo, chukua na unaanza kuvuta na wewe. Hiyo ni shule. Shule kuna vitu vibaya na kuna vitu vizuri, lakini kanisani kuna vitu vizuri peke yake. Kwenye familia pia kuna vitu vizuri ikiwa una wazazi wazuri, na ukiwa na wazazi wabaya hautakuwa na adabu, na shetani atafanya nini? Moja kwa moja anaingia pale pale. Tunakuta watoto wengine wanasema matusi. Kwa nini? Nyumbani hawajafunzwa jinsi ya kuongea. Tuko pamoja? Shuleni pia wanapokuwa kwenye mapumziko wanakutana na marafiki wabaya. So kusema mzazi, ukiona mzazi anaweka sana mtoto pembeni yake, ujue yule mzazi anaona kitu kilichomo ndani mwake. Mimi baba alikuwa anatuchapa fimbo. Hata nilikuwa na miaka 20, baba alinichapa siku moja kibao. Nikaelewa ni baba, nitafanya nini? Ha? Baba angekuchapa hata na miaka 25 30, utafanya nini? Toa kibao utamrudishia. Kama ni baba. Yesu alichapa watu fimbo. Fimbo. Biblia inasema usimnyime mtoto fimbo, ukimpiga hata kufa. Chapa fimbo, lakini unampiga kwa mapendo na ukimwambia kwa nini unamchapa. Sio kuchapa tu pa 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 pa. Mtoto atajua kwa nini unamchapa. Chapa mtoto fimbo, mwambie na kuchapa fimbo kwa maana umekosa adabu jana, kwa maana haujaenda shule, na kuchapa fimbo kwa maana hujaenda kanisani, na kuchapa fimbo kwa maana umemwaga maji. Muoneshe kosa alilofanya. Tuko pamoja? Ni kama mabosi wanakuja kule ofisini ananiambia inabidi umbariki nani Sister.
Abigail. Naambia, alikuja anambia inabidi umwambie Sister Abigail asante. Naambia ameleta nini nyumbani? Ndio swali nimemuuliza. Ameleta nini nyumbani? Asa si unaona ameleta dekeo hapa kanisani. Mimi naambia mimi si naona dekeo lakini sijui kama ni ya kwetu au kama sio ya kwetu, lakini nimemwona ni kweli Sister Abigail ameleta dekeo afanye nini? Ameweka. Lakini sijui kama ni ya kwake, anaichukua anaiweka au vipi? Kama naliuleta amefanya nini? Ameweka. Hajasema baba, nimeleta dekeo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Akifanya hivyo nikimwambia Mungu akubariki na nikimwombea, lakini analeta anaweka. Sasa mimi nikijua ni ya kanisani au ni ya kwake, atachukua narudi nayo. Tuko pamoja. Unapoleta kitu, unapoinua kitu chochote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ambia baba, ambia mama, nimeleta hii kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili pia upokee baraka, ubarikiwe pia kwa kile ulichokifanya. Mimi mtu akifanya kitu chochote kwa ajili ya Mungu anambariki. Na ukiona sijakubariki, ujitazame mwenyewe jinsi gani ulivyo behave. Sio, inabidi kufunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. So shetani anapofusha fikra za watu. Wakati wengine watu, ili watu wa act, wa behave, waonyeshe matendo ambayo sio mazuri. Wakati mtu ana matendo yake mazuri, kila wakati mwingine shetani anafanya tu hivyo ili mtu afedheheshwe. Shetani anafunga ni fikra, anafunga elimu, anafunga ufahamu. Ukiona mtoto alikuwa anafanya vizuri shuleni, imefika muda anaanza kufanya vibaya, ujue ya kwamba yule mtoto kuna mahali shetani amepiga vita. So kamata mtoto muombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna vitu vingine naona hapa kanisani na mimi nawaombea ambavyo ninyi wenyewe hamjui. Ukiona mtoto kabisa alikuwa anafanya vizuri shuleni anashuka, usimpige. Apunguze michezo pia, chukua nani hatua ya kumwombea. Afanye nini? Apunguze michezo. Baada ya kupunguza michezo, chukua hatua ya kumwombea. So watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Kwa kumalizia niseme hivi, watu wanajenga mahusiano yao pia na shetani. Hello, chukua daftari yako. Watu wanajenga mahusiano na shetani kwa kumsikiliza, kufuata anachoweka kwenye fikra zao na kwenye ufahamu. Watu wanajenga mahusiano na nani? Na shetani kwa kumsikiliza na kufuata anachoweka kwenye fikra zao na kwenye ufahamu wao. Watu wanafanya nini? Wanajenga mahusiano na shetani. Unajua, unapofuata kile shetani anachoweka kwenye ufahamu wako, kusema unajenga naye nini? Mahusiano. Unachofuata kile ambacho shetani anaweka kwenye roho yako, ni kusema unajenga mahusiano na shetani. Unapofuata kile ambacho shetani anaweka kwenye akili yako na kwenye elimu yako na unakifanyia kazi, kusema unajenga mahusiano na nani? Na shetani. Akikwambia usiende kanisani na unabaki, unajenga mahusiano naye. Akikwambia usiombe Mungu na unashindwa kuomba, unajenga mahusiano naye. Kwa maana unafanya nini? Unamsikiliza. Ndio kwa maana mtoto huyu lost son ambaye ni mwana mpotevu, Biblia inasema nini? Mwana mpotevu ameambia baba yake, nipe pesa zangu. Kwa maana baba yao amewazaa watu wawili, yeye na kaka yake. Mtoto akamwambia baba, nahitaji mimi nipe nini? Pesa zangu niende. Biblia inasema nini? Akampatia, akagawa, kachukua yeye nini? Pesa zake akamupa.
Ambayo ilikuwa ni nini? Ni urithi. Akampatia kile ambacho alikuwa anafanya nini? Anarisi kwenye familia. Akaondoka akaenda mbali. Wewe niambie, kitu gani kilichomfanya yeye amwambie baba, nipe urithi wangu? Kitu gani kilichomfanya kama sio shetani? Unajua shetani anavyotaka kuangamiza mtu, atapiga ufahamu vita kwanza. Ufahamu wako ataipotosha ili upotee. Baada ya kupotea, unajiona uko wazero, uko duni, hauna mafaa. Tuko pamoja? Hauna maadili. Akampa babake moja kwa moja, akampatia pesa zake, akaenda mbali. Kule alipoenda, Biblia anasema nini? Pesa zake akacheza na wamalaya, akacheza na watu mbalimbali, akazitumia kiolela, kienyeji, vibaya hizo pesa zake. Baada ya hapo, kitu gani kilichotokea? Pesa zikaisha. Sasa pesa zilipoisha, akaanza kuteswa. Unasikia shetani? Unasikia shetani? Akaanza kufanya nini? Akaanza kuteswa moja kwa moja, akaenda tafuta kazi. Mtu ambaye kwa baba yake ana vifugo, ana walinzi, ana pesa, ana hela nyingi, akaenda tafuta kazi, na kazi aliyoipata ilikuwa ya kulisha nguruwe. Kitimoto, anazalisha nguruwe. Baada sasa ya kulisha nguruwe, hiyo chakula ya nguruwe anaanza ikula yeye mwenyewe. Badala ya kulisha nguruwe, anaanza tumia pesa nani, chakula hicho kufanya nini? Kujishibisha. Sasa mtu anayekula chakula nguruwe ni mtu aina gani? Kama sio nguruwe pia. Mtu akitembea na mwizi ni mwizi. Mtu akitembea na malaya ni malaya. Mtu akitembea na mkosa adabu naye ni mkosa adabu. Mtu akitembea na mlevi naye ni mlevi. Sasa mtu anayejishibisha chakula cha nguruwe, sema ni nguruwe naye, kwa maana matendo kama ya nguruwe, anajishibisha hiyo chakula cha nguruwe. Baada ya kupata mateso akafikiri akasema, hapana, nifanye nini? Baba yangu anafanya kazi, baba yangu pesa, baba yangu ana watu ngapi wanakula vizuri, wanaishi vizuri, kwa nini mimi nimeteswa? Sikia ndivyo shetani anavyofanya mtu. Anaweka kwenye fikra yake, anaweka kwenye ufahamu wake. Sikia, kaka yako ndio atarisi vitu vyote, wewe umuombe je baba yako cha kwako, ondoke zako. Naye moja kwa moja akafuata vile ambavyo shetani ameweka kwenye ufahamu, kwenye fikra, rohoni mwake. Naambia baba, nahitaji mimi unipe cha kwangu, mimi niondoke. Moja kwa moja baba akampa. Kule alipoenda akaenda teswa. So shetani malengo yake ilikuwa yule mtoto ateswe, yule mtoto angamie. So shetani kupotosha fikra za watu, kupotosha ufahamu wa watu, kupiga vita ni ili watu waangamie, ili watu wamwache Mungu, ili watu wateswe. Kwa maana wewe siku ya leo Mungu afungue ufahamu wako. Ukiona mtu ameshindwa na maisha, ujue ufahamu umepigwa vita. Ukiona mtu anashindwa kuchukua uamuzi, ujue ufahamu umepigwa vita. Kwa maana ukipigwa vita utachukuaje uamuzi? Ukipigwa vita ya fikra au ya ufahamu, utakuwa hujui kizuri na hujui kibaya. Tuko pamoja? Utakuwa hujui kizuri na hujui kibaya. Vyote unavyofanya ni kama mtoto. Nikwambia nenda huko, naenda. Nikwambia lala hapo, lala. Mtu gani kanisani anaweza tupiwa na usingizi mpaka alale pale kwenye godoro muda wa ibada? Nani yule? Hamna. Lakini unatazama mtoto, unaambia lala, analala. Lakini mtu mkubwa hata anasinzia, huwezi enda kulala pale mtoto anapolala na ibada inapofanyika. Nani anaweza fanya hivyo kama sio mtoto? Kwa maana mtoto ni kama mtu ambaye hana ufahamu. Mtoto anachofanya kitu ambacho hajui. Baada ya hapo akajikuta anakula chakula cha nguruwe. Na kula chakula cha nguruwe ni kusema wewe pia ni nguruwe, unalinganishwa pia na nguruwe. Pale ambapo shetani alipolinganishwa maisha yako na nguruwe, haachie kwa jina la Yesu. Umetakaswa kwa damu ya Yesu, umetakaswa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Wewe ni mtu ambaye umetakaswa kwa damu ya bei kali. Wewe ni mtu ambaye umeuzwa kwa damu ya bei kali, kwa damu ya mwana Kondoo, kwa damu ya Yesu, acha ikunenee mema, acha ifungue maisha yako, acha ifungue maisha yako, acha ifanye nuru maishani mwako.